Hizi ni headlines kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba. Shahidi wa pili katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha na uporaji wa fedha zaidi ya shilingi 3,159,000 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Norman Justin ameeleza mahakama hiyo kuwa Sabaya alimwonyesha bastola diwani wa kata ya Sombetini Bakari Msangi na kumwambia aache kiherehere cha kuwasaidia magaidi. Amesema hayo wakati akiongozwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali Tumaini Kweka katika mahakama kuu ya mkoa wa Arusha mbele ya hakimu mfawidhi Odira Amoro katika kesi inayomkabili Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura. Amesema kuwa kabla ya kuonyeshwa bastola, Msangi alipigwa kipigo kizito kutoka kwa walinzi wa Sabaya na kuwekwa chini ya ulinzi, huku hali ya diwani huyo ikiwa mbaya, na alimwomba kiongozi huyo kumsamehe kwa makosa aliyoyafanya ya kuja dukani hapo wakati yeye akiwepo. Ameendelea kusema kwamba baada ya kipigo kizito alichokipata Msangi alimsikia diwani huyo akimweleza Sabaya kuwa mke wake na mtoto wake wanaumwa sana, hivyo akamuomba kutomuua kwa kumpiga risasi. Shahidi huyo Justin amesema kuwa baada ya hapo Sabaya aliwaamrisha walinzi wake kumfunga pingu ya mkononi Msangi na mtu mwingine Abu Mansur aliyepata kipigo kizito kutoka kwa walinzi wake. Amesema baada ya kupigwa na kuwekwa chini ya ulinzi wakiwa yeye Msangi, Abu Mansur, mjomba wake Hajirin Saad Ali pamoja na mdada aliyekuwepo hapo waliamrishwa kutoka nje ya duka hilo. Wakati huo tayari mauzo ya fedha shilingi 2,769,000 za mauzo ya siku hiyo na nyaraka za duka zikichukuliwa na walinzi wa kiongozi huyo aliyemtambua mahakamani hapo kwa kwenda kumshika bega pale alipotakiwa kufanya hivyo na mwendesha mashtaka wa serikali kuwa ni mshtakiwa wa kwanza hadi watatu, huku akiwatambua kuwa watuhumiwa wote hao walikuwepo dukani siku ya tukio. Shahidi huyo ameeleza kwamba Sabaya ambaye alikuwepo dukani siku ya uvamizi alikuwa akiitwa kiongozi General, alikuwa na mshtakiwa wa pili alimpa simu ampigie mama yake ili afungue geti, na mshtakiwa wa tatu alikaa gari moja wakati wanapelekwa polisi. Akihojiwa na wakili wa utetezi Duncan Oola amesema kuwa watu zaidi ya 10 walivamia duka la mjomba wake Mohamed Saad siku ya Februari 9 mwaka huu lililopo mtaa wa Bondeni jijini Arusha. Akitoa majibu ya swali hilo, Justin amesema kuwa watu hao walivamia dukani majira ya saa 11 jioni na walikaa zaidi ya masaa 3, na anawakumbuka vizuri na atawatambua vizuri zaidi, na baadhi yao wako hapo mahakamani. Amesema kwa sasa anawatambua watatu waliopo mahakamani na kwamba wengekuwepo wengine zaidi angeweza kuwatambua vizuri zaidi. Katika kesi hiyo, Lengai Ole Sabaya anatetewa na mawakili Moses Mahuna, Duncan Oola pamoja na mawakili wengine. Kesi hiyo imeahirishwa ambapo kesho shahidi watatu katika kesi hiyo atatoa ushahidi wake katika mahakama hiyo. Hizi ni ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.